Mtazamaji, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza umsikize William Samoei Ruto vile amezungumza na vile watu wa Homabay County wameweza kumfanyia wakati wa Madaraka Day celebration upande wa Homabay County siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, unafahamu kwamba watu wengi pale walifika pale usiku, mtazamaji wangu, na kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wamelipwa, lakini pia kuna watu wengine wanasema kwamba hawa ni watu ambao wamejitokeza tu kwa sababu ya kuja kujivinjari, kwa sababu wanamuziki pale ni wengi, watumbuizaji wengi pale, so wamejitokeza hata kuja kufurahisha macho na si kwa sababu wanampenda Raila Odinga ama William Samoei Ruto ndio sababu wamekuja hapo. Kwanza msikize vile William Ruto amezungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Can dream freely, strive equally, and achieve their potential. Today, we renew that promise to leave no one behind and build a Kenya where hope and opportunity are a right for all. Jameni, mnikubalie nimalizie hapo nikiwaambia ndugu zangu wa Homabay, asanteni sana kwa kutukaribisha Homabay. Tunawaheshimu, tunawapenda, na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio mwimbaji mmoja hapa akatuambia, wan waonge wasiwasi, wan waonge wach, wan wachodho mana tich. Alisema hakusema? Nirudie, wan waonge wasiwasi, wan waonge wach, wan wachodho mana tich. Kwa Mheshimiwa Kindiki na Mheshimiwa Raila pengine hamuelewi hiyo lugha, inamaanisha hatuna wasiwasi, hatuna midomo mingi, tunachapa kazi. Ile kazi bila break ndio tunachapa. Ni kweli ama si kweli, watu wa Homabay? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasema asante sana. I thank you all. God bless you. God bless our great country Kenya. Thank you very much.
Asanteni kwa heshima, naomba sote tusimame kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waliovalia vyepeo visio rasmi tuweze.
People should be united without any discrimination on the basis of gender, on the basis of tribe, on the basis of religion, and on the basis of culture. This is what our founding fathers wanted. Your Excellency, at that time, they coined a constitution that had devolution in it, called Majimbo at that time. Over the years, Your Excellency, there were changes. Eventually, when we struggled, we brought back devolution in our constitution. This devolution, Your Excellency, has had several challenges. But I want to invite you, Your Excellency, to ensure that devolution works. Empower the devolution. Number one, by giving more resources coming down to the counties. Let the counties have sufficient resources so that they can be able to provide services to the people. And then there are also some services which were not devolved. But, Your Excellency, those services which are not devolved can be delegated. Delegated to be implemented by the county government. But, Your Excellency, I want to plead with you, do not resurrect provincial administration. Provincial administration is a relic of colonialism that has no place today in a free and independent Kenya. We want to see that the governors get sufficient resources to do their work. And then they are also going to be supervised by other institutions.
We want also our members of parliament to continue to do their work effectively by representing, legislating, and oversighting the national government, but allow the development to be done by the county government themselves. Your Excellency, if we do this, this country is going to develop at much faster rate. That is why I would like to here today on the National Day appeal to Parliament to implement what we had put in our agreement, that 450 billion shillings be allocated to counties in this coming budget. Finally, Your Excellency, you've had several challenges. We have had a lot of issues. 2 years ago, we were on the streets. And even last year, they were on the streets, the Gen Zs. I saw that during the prayer breakfast recently this week, there was apologies that were being made, the speaker and yourself, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation to families of those who died and those who were injured, so that we can have a closure to this chapter of our national history today. We want Kenyans to live in peace and in unity. Jothurwa.
So mtazamaji, huyo ni William Samoei Ruto akizungumza wakati wa Madaraka Day celebration. Of course, mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba watu wengi ambao wamejitokeza pale, kuna wafuasi wa Raila Odinga, kuna wafuasi wa William Ruto, tunadhani kuna wafuasi wa wanamuziki ambao walikuwa pale, so na kuna wale ambao walikuwa wametengenezwa. Of course, ukiuliza Wakenya wengi watakwambia kwamba watu wengi ambao wamejitokeza pale ni watu ambao walikuwa wamelipwa ili kuweza kuhudhuria hiyo sherehe ya Madaraka Day, kwa sababu ingekuwa aibu kubwa. Ruto amekuwa kule kwa siku 3 akifanya ziara zake, alafu siku ya Madaraka Day upate kwamba empty chairs, upate viti ambazo hazina watu. Ingekuwa aibu kubwa, na Ruto anajua zile shida angezipitia na Wakenya huko katika mitandao ya kijamii. So ndio maana wakaamua kutumia njia yote ile kuhakikisha kwamba watu wamejaza uwanja wa Raila Odinga Stadium usiku. In fact, kuna watu wamekesha pale na kuna watu ambao wamekesha pale kutoka sehemu tofauti tofauti ya taifa la Kenya. So sijui una maoni gani, niachie hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi.